Tumeandaa mkutano huu ambao unawakutanisha wadau wote wa haki za binadamu ambao wamesajiliwa rasmi kufanya shughuli hizo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la kukutana ni kuweza kujadili masuala yanayohusu haki za binadamu hususani katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la Ngorongoro na eneo la pili ni eneo la Loliondo. Wote tunafahamu hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi na shutuma nyingi dhidi ya serikali kwamba kuna ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye maeneo hayo. Sasa tumeyasikia kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Leo ni muda wa serikali kupokea rasmi maneno hayo kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Mpango wa kutenga zile kilomita za mraba 1500. Shutuma za ukiukwaji wa haki za binadamu zimetokea hivi karibuni. Wote tunafahamu, sio swala la muda mrefu. Zimetokea hivi karibuni ambapo tumeshuhudia askari mmoja Garus Mwita akiuawa. Huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini tumepokea pia malalamiko kwamba kuna watu wamejeruhiwa katika zoezi hilo. Sasa haya ni mambo ambayo yametokea hivi karibuni, na sisi tunakaa haraka iwezekanavyo kujadili na wenzetu.
Tumefarijika sana kama wadau wa haki za binadamu na watu wetu wa Ngorongoro wakisikia kikao kama hiki, naamini leo itakuwa ni siku ya kushusha hofu na mfadhaiko wowote ambao unaendelea kule. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali yetu tunapaswa wote tuipongeze kupitia wizara yetu ya Katiba na Sheria kwa kuamua kuwa na kikao hichi mahususi kwa ajili ya kujadiliana masuala ya haki za binadamu. Kama alivyosema waziri, sisi ndio watu ambao tunafanya masuala ya haki za binadamu, lakini pia ndo tunaangalia wapi wakati mwingine serikali inapokuwa imekosea au inaonekana kukosea, si ndo tunasema, kwa sababu wakati mwingine haki pia zinakiukwa na makundi yote, wananchi wenyewe, wakati mwingine na taasisi za kiserikali. Kwa swala la Loliondo hasa hasa limejitokeza hivi karibuni na mmeona masuala mengi yanayohusu haki za binadamu. Kwa hiyo leo tunajadiliana kwa pamoja kama alivyosema waziri kuangalia tunatokaje katika changamoto hiyo. Jambo ambalo tunafarijika sana. Mnafahamu kuna wenzetu ambao wako nje ya nchi walikimbia, kuna wengine wapo ndani wamepewa kesi ya mauaji lakini pia hata upande wa Ngorongoro kule kuna changamoto kubwa inayohusu haki za binadamu. Kwa hiyo leo tutapata mwafaka mzuri na naamini baadaye tutawapa feedback baada ya kikao cha leo kwamba tumefikia mwafaka gani. Lengo letu ni kutengeneza mwafaka na Watanzania waamini kabisa kwamba siku ya leo Watanzania tumeamua kukaa kwa pamoja na serikali yetu na viongozi wetu wa Wizara ya Katiba na Sheria na Tume ya Haki za Binadamu na wadau wengine kuja kuamua kulitatua tatizo hili ili mwisho wa siku masuala yote yanayohusu ukiukwaji wa haki za binadamu iwe ni mwisho ni wiki hii.